Poteza pesa, wakulima wangu hawaja complain.
Naam, turejee kaunti ya Taita Taveta ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya wakishirikiana na serikali za kaunti pamoja na shirika la USAID wanaendeleza mpango wa kuhamasisha waandishi wa habari wa Pwani dhidi ya ugonjwa wa Mpox kuhusiana na dalili za njia za kuepuka pia ugonjwa huo ambao unasambaa kupitia ngozi ili kueneza hamasa hiyo. Aidha, wahudumu hao wa afya pia wamehamasisha wauzaji wa ngono kuhusu ugonjwa huo, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi kwenye kaunti ya Taita Taveta.
Na wakati ambapo taifa linakumbwa na mkurupuko wa homa ya nyani Mpox, Wizara ya Afya kupitia kaunti ya Taita Taveta pia ikishirikiana na shirika la USAID Stawisha wameweza kuleta pamoja wanahabari katika mkoa wa Pwani ili kuweza kuwafunza zaidi umuhimu wa kuhamasisha jamii na ujumbe unaofaa ili kuweza kupigana na janga hili. Na sasa tupata fursa ya kusikia kauli za madaktari kuhusiana na swala hili.
Kama mradi tulikuwa na ufadhili wa kufanya kazi katika kaunti mbili. Hiyo ni kaunti ya Mombasa na kaunti ya Taita Taveta. Lakini kama mradi tunafanya kazi katika kaunti nne. Na katika hizi kaunti nne za Kilifi, Mombasa, Taita Taveta na Kwale, tunafanya kazi na idara ya afya na tunafanya kazi kwa ukaribu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba hata zile kaunti mbili ambao hatukuweza kupata hifadhi ama ufadhili ya kufanya uhamasisho hili ya Mpox, tunafanya kazi kwa ukaribu ili idara yenyewe ihakikishe ya kwamba wanaweza kuhamasisha jamii. Hasa kama kule Kilifi tumeweza kuona Kilifi imeshikana sana kwa ukaribu na Mombasa. Kwa hivyo chanzo cha kesi za Mpox kutoka Mombasa hata kuingia Kilifi ni rahisi. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba watu wanahamasishwa kule kupitia zile vitengo zingine ama mradi zingine tunafanya katika kaunti hizo.
Lakini tumeona imeenea katika community. Tumeona gap kubwa na community kutojua dalili na nini kinachosababisha. Hiyo mfano Mombasa tuliona watu walisema mysterious disease. So of course baadaye nafikiri Moth alikuwa Mombasa juzi, aliconfirm waliweza kuuza hizo mili, lakini haikuwa related and Mpox. Na ilikuwa ni ugonjwa tofauti, na hizo majibu aliweza kutuambia juzi wakati alikuja Mombasa. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu sana kwa wanahabari waweze kuhamasisha jamii, sababu tunasema prevention starts at home, in the household, mahali kuna hiyo contact mtu mmoja na mwingine, kutoka kulala pamoja, kuvaa nguo na kushare vitu katika boma. So community ikiweza kupata habari na kuzuia kule level, basi tutaweza kuzuia hizo magonjwa kurupuka na kuweza kufika katika pande ya hospitali. Na tutaendelea kufanya kazi pamoja na county government of Taita na kaunti zingine mahali tuko kuweza kuwasaidia na ufadhili yenye tutaweza.
Hao truck and drivers na pia sex workers pia tulimeet nao hapa kwa DCC, tukaongea nao sana kuhusu huo ugonjwa ili wakipata kuona, kwa sababu hao ndio pia educators, kuona case wanajua namba ya mtu wa kupigia simu ambao ni our surveillance officers. Tuko na surveillance officers from the ground to the top, the county health management team. So tunafanya kama team ili tukipata kesi yeyote tuweze kupima na kuicontain.
Na kama ulivyosikia kutoka kwa madaktari ni kwamba hizi ni baadhi tu ya juhudi za serikali kupitia Wizara ya Afya na serikali za kaunti na pia na ushirikiano wa USAID-Stawi kuhamasisha jamii kupitia vyombo vya habari ili wananchi waweze kupata taarifa zinazostahili. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Taita Taveta ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sama Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Merisha Witi. Jioni njema.